Mungu ametenda maajabu juu yangu.
Aha.
Yaani Mungu asifiwe sana. Yaani kila anayekuja hapa aamini. Yaani usije unasuasua, usije mguu mmoja nje mguu mmoja ndani.
Ndio.
Amini kabisa.
Ndio.
Siku hiyo nimetoka hapa. Kwanza kabla sijaja hapa, mdogo wangu wa kiume anaitwa Amani. Nikasema usiamini. Jana naongea naye ananiambia wiki hii nakuja. Yaani nakuja kabisa.
Haleluya.
Baadaye nikawa nimekaa. Yaani siwezi hata kufanya usafi. Yaani mimi nikikaa hata kufanya kazi siwezi.
Kwa nini ulikuwa huwezi kufanya usafi?
Sifahamu kabisa. Yaani nikikaa nimekaa siwezi kufanya kazi, siwezi kutembea.
Ulikuwa unasikia uzembe tu. Umefungwa, eh?
Mimi nikikaa nimekaa. Kuna huyo msichana huyo yule. Yaani kazi yangu ni kusema osheni vyombo. Fanyeni usafi ndani, fanyeni usafi chooni, fagieni. Yaani ndio kazi yangu, nimekaa tu. Nikiamka asubuhi najifunga kama mama mjamzito, nakaa nje. Sasa nilipotoka hapa nikasema ngoja nijaribu. Nimefunguliwa na nani nimefunguliwa. Kweli nilipoanza kufanya mpaka leo nafanya kazi vizuri, napika na hakuna migogoro tena.
Shangwe Bwana Yesu kwa makofi mengi.
Haleluya. Lakini na mchumba anasema anakuja.
Anakuja wiki hii.
Wiki hii ndo anakuja kwa
Wiki hii.
Ongeza tena shangwe kwa Yesu.
Za.
Asante. Yaani nilipomwambia yule dada wa kinesi kwamba nakufungua ukapate mchumba uolewe. Na mimi nikasema napokea hapo hapo. Kwa nini mimi nisipokee?
Haleluya.
Nikamwambia mimi napokea baraka zangu, utajua mwenyewe.
Njoo nikuombee mwanangu.
Natokea Bweri, nilikuja hapa Jumatatu. Kimsingi mimi nilirudi nyuma kwenye wokovu, kwa hiyo nilikuwa siendi ibadani wala sisali. Nilipokuja kuonana na mtumishi hapa, awali nilikuwa nikifua siwezi kuinama muda mrefu, kiuno, mgongo unauma. Kwa hiyo baada ya maombi ya Jumatatu nilipokuwa nafua, kesho yake au kesho kutwa kama sijakosea, nilikuwa sisikii maumivu tena yale ya mgongo. Kwa hiyo namshukuru Mungu, lakini namshukuru Mungu
Haleluya. Na hiyo maumivu yalikuwa yamedumu kwa muda gani?
ya kuta ukiinama unanyanyuka unajinyoosha muda mrefu tu.
Yalikuwa yamedumu kwa muda gani? Muda mrefu. Ulijaribu kutumia mbinu gani za kupata solution?
Sijawahi kwenda hospitalini, nilizoelea hilo tatizo na kuona kama ni sehemu ya maisha yangu.
Okay. Aha. Baada ya Jumatatu kuguswa.
Baada ya Jumatatu, kwa kweli namshukuru Mungu, nimepata ile chachu au mwamko ndani yangu ya kupenda ibada, kuja ibadani, kuomba, kitu ambacho nilikuwa siwezi awali. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo.
Hongera sana, hongera sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Joyce Edward, natokea Kilala. Mimi nilikuja siku ya Jumatatu, nilikuwa nasumbuliwa macho, masikio na mgongo kwa unaniuma, lakini nilipokutana na mtumishi niliendelea vizuri alivyoniombea. Sasa hivi nimepona.
Haleluya.
Kwa majina naitwa Christina Jumanne, niko mbele yenu kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Mimi kipindi ninafika mahali hapa, kiukweli nilikuwa zero, kila kitu kilikuwa ni zero. Nilikuwa sijui kama ninaweza kupata kitu chochote cha kuniinua na mimi nikaonekana katikati ya watu ni mtu. Nilikuwa siwezi kushika hata hela ikakaa ndani. Lakini kwenye ibada tuliyopita ya kuvuka kwenye kisima, nilimuomba Mungu anisaidie sana mwezi wa 5 nikamuone kwenye ufunuo huo. Nimemuona kwa kiwango kikubwa sana. Posho yangu niliyokuwa nalipwa kazini ilipanda kutoka 80,000 mpaka mwezi huo nimelipwa karibu 800,000. Kwa namshukuru sana.
Shangilieni Bwana kwa makofi mengi. Kutoka 80,000 mpaka 800,000.
Lakini pia 800,000. Lakini pia namshukuru Mungu, nilikuwa hata nikifikiria kufungua biashara kubwa ninaona kama siwezi. Lakini kupitia huo ufunuo nilipata wazo na nikaonyeshwa kuna biashara inayotakiwa kuianza. Tayari nimeshafuatilia saiti, nategemea kuanza mwezi wa 7. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu.
Haleluya. Shangilieni Bwana kwa makofi mengi. Tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Dorothea Gabrieli. Mimi nilipigiwa simu na mama yangu, nilikuwa naumwa sana sana.
Ndio.
Ilikuwa ikifika usiku wa manane nasikia kitu kinaninyiga, yaani kitu kinaninyiga, alafu nakuwa kama mgonjwa wa kifafa. Mamangu akanipigia simu kwamba njoo huku. Nikaja siku ya Jumatatu tulifanya maombi hapa. Toka nije siku ya Jumatatu hiyo sijasikia kitu chochote kile, Sijasikia kitu kinaninyiga. Yaani nashukuru Mungu, jina la Bwana libarikiwe.
Ibarikiwe. Lakini naomba huyu dada.
Huyu ni mwanangu, lakini hali aliyokuwa nayo hadi sasa imebadilika sana. Hebu mwanangu alikuwa na matatizo makubwa, lakini si muda mrefu, ni muda mchache. Nilipopigiwa simu na mume wake, kishangaa usiku, kamwambia njoo huku. Akasema hapana mama, ngoja sasa niende kwa baba mmoja huku nilipo. Alipoenda hakufanikiwa.
Wapi?
Siku mbili Kibara.
Kibara alikuwa anaenda kwa nani?
Alienda kwa mganga.
Ndio. Tuseme hivi.
Alipoenda kwa mganga haikufanya kazi.
Ndio.
Akarudi kwake. Kurudi ugonjwa tena ikainuka. Lakini nilipopigiwa simu nikamwambia njoo huku. Mbona nakuita huku usikii? Kwa kweli alikuja. Ni mara ya kwanza nilimpeleka kwa mganga na mimi tena.
Ndio, baada ya kufika huko.
Baada ya kufika huku.
Kwa umesahau mpaka kule hapa.
Basi akarudi kwake, mganga akadai kwamba
Ya kule wa takiwa, haleluya.
umemponesha. Lakini ikarudia tena huo tatizo. Nikamwambia njoo sasa, njoo, usihangaike, hakuna kinachoshinda Mungu. Njoo twende hapa nyuma ya makaburi, utapata tu nafuu. Na yeye akubisha akaja. Ndio hivi tumekuja naye siku ya Jumatatu. Tulipoonana na nabii, manake nilimpeleka mimi. Alipotuongelea tayari tunaamka kuja hapa kwenye kuombewa, akamuuliza na yeye anaendelea vizuri tu bila shida.
Kwa hiyo alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa gani?
Ilikuwa ananyigwa tu, akifika usiku wa manane, yani anakuwa kama mwenye ugonjwa wa kifafa, manake mguu mmoja alikuwa anapiga na mkono.
Alikuwa anajua alikuwa anafanyaje? Kama Hata uko tena. Haleluya.
Amina.
Chapie Bwana Yesu makofi.